Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu kama PTV Tanzania ambazo tunazifanya, au sio? Nadhani una kumbukumbu nzuri kabisa kwamba siku chache ambazo zimepita mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy alifanikiwa bwana kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Na Nusu. Ni ngoma ambayo ama ni nyimbo ambayo mwanamuziki Harmonize aliwalenga wanawake, na ndio maana mle ndani Harmonize alimtaja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwamba na yeye ni mwanamke na nusu. Lakini pia Harmonize alimtaja Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya, of course. Ummy Mwalimu ni mwanamke na nusu. Lakini pia Harmonize akamtaja spika wa bunge ambaye ni Tulia Ackson kwamba na yeye ni mwanamke na nusu. Na baada ya Tulia Ackson kutajwa kwenye ngoma ya hii Na Nusu ya Harmonize, Tulia Ackson alimtumia ujumbe mwanamuziki Harmonize kwamba my son, nyimbo nzuri, nyimbo inapendwa kweli kweli. Lakini pia baada ya hii ngoma ya Harmonize kutoka Na Nusu, niliona pale pongezi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Albert Chalamila, na yeye ni miongoni mwa watu ambao walikubali, yani alipongeza hii ngoma ya Na Nusu ya mwanamuziki Harmonize. Albert Chalamila alisema kwamba hii ndo ngoma yake pendwa kabisa ya Na Nusu kutoka mikononi mwa mwanamuziki Harmonize. Lakini pia Albert Chalamila aliendelea kuongeza ujumbe pale akimwandikia mwanamuziki Harmonize kwamba wewe ndiye mwanamuziki ambaye unakimbiza game vizuri, game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania huu mwaka 2024. Watanzania ni lazima wajivunie uwepo wako kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia hata wadau mbalimbali lazima watambue kipaji chako wewe, mwanamuziki Harmonize. Sasa jana watu walikuwa wanajiuliza, wadau mbalimbali, mashabiki mbalimbali, na wao walikuwa wakijiuliza maswali mengi kweli kweli kwamba kwa nini mpaka sasa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao hajasema chochote wala hajazungumza chochote kuhusu hiyo ngoma ya mwanamuziki Harmonize ya Na Nusu. Sasa bwana, hatimaye mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, mzee wa Wezombi, haujui, ameamua afungue ama akunjue moyo wake na kumpongeza mwanamuziki Harmonize, mzee wa Single Again, mzee wa Mandakiwe, mzee wa Never Give Up, Diamond Platnumz. Anasema kwamba kiukweli hii ngoma wakati inatoka, nilikuwa siamini kwamba hii ngoma ina ukubwa kiasi gani, lakini nilivyokaa na kuisikiliza kwa makini, nilisikiliza hii ngoma zaidi ya mara 5, ndipo nikagundua ukubwa wa ngoma, lakini pia nikagundua kitu gani ambacho mwanamuziki Harmonize amekiimba humu ndani, japo kulikuwepo na mzozo wa hapa na pale, mambo ya mashehe, mashehe walizungumza mambo mengi kweli kweli, baada ya mwanamuziki Harmonize kumfananisha Mwenyezi Mungu na mwanamke. Mashehe walikuja juu kweli kweli, lakini lengo kubwa la mwanamuziki Harmonize ulikuwa sio mtizamo mbaya, ulikuwa ni mtizamo mzuri kweli kweli, na ndio maana Harmonize amekuja kuachia hii ngoma ya Na Nusu, ngoma ambayo bado inazidi kusonga mbele, Na sasa hivi goma linazidi kufanya vizuri kwenye all digital platform. Nadhani wengi mnaona the way ngoma inavyokimbiza. Sasa Diamond Platnumz anasema kwamba Watanzania ni lazima wajifunze, yani wajifunze kukaa kwanza kimya, kuchunguza kitu gani ambacho mwanamuziki anakilenga kuliko kukurupuka kuanza kumkosoa na kumsema vibaya mwanamuziki anapokuwa ameamua kwamba kuna kitu ambacho nakuja nacho, lakini nafanya utangulizi wa jambo kama hili, kama vile tulivyoona mwanamuziki Harmonize alivyoandamwa nini na nini, lakini baadaye kumbe lengo lake lilikuwa ni kuachia ngoma ya Nanusu. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Harmonize bwana alikuwa mikononi kule kwa Simba kama Simba, unaona hapo. Diamond anasema kwamba Harmonize alikuwa ni kijana wangu na nimemfuga vizuri, nikamlea vizuri na mpaka sasa nazidi kukimbiza vizuri kwenye goma, kwenye game, anazidi kukimbiza vizuri kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kama hivi mnavyoona ni kwamba wapo wanamziki ama wasanii ambao wanakuwa kwenye lebo, lakini mwisho wa siku wakishatoka wanapotea. Lakini mwanamuziki Harmonize tangu aondoke mikononi mwa Diamond Platnumz Simba kama Simba, Harmonize bwana mpaka leo anazidi kukimbiza game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale bwana, nimeona kuna comment pale ya mwanamuziki Chui. Chui anasema kwamba kiukweli Platinum Simba umefanya jambo jema kweli kweli, kuikubali hii ngoma ya Nanusu ya mwanamuziki Harmonize, ngoma ambayo ilitoka juzi na bado inazidi kufanya vizuri kwenye platform zote. Ni jambo jema sana ambalo Platinum umeliona, yani Platinum umeona mbali kweli kweli, ukaamua uikubali hii ngoma ya Nanusu ya mwanamuziki Harmonize, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Bakari kutoka Keko, Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz huo ndio ukubwa, umefanya jambo jema kweli kweli kumpongeza mwanamuziki Harmonize baada ya kuachia ngoma yake ya Nanusu. Ni ngoma ambayo tumeona viongozi mbalimbali wa serikali wenye nyazifa zao, viongozi mbalimbali wenye wazifa wao wameikubali hii ngoma ya Nanusu. Kwa nini Platinum usikunjue moyo, au sio? Sasa bwana, nini mtizamo wako mtazamaji, baada ya kuona mwanamuziki Diamond Platnumz ameappreciate, ameikubali hii ngoma ya Nanusu ya mwanamuziki Harmonize, japo maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli kwamba Diamond Platnumz amefanya unafiki kuikubali hii ngoma, lakini Diamond Platnumz anasema kwamba sijafanya unafiki, huyu alikuwa ni kijana wangu Harmonize, kwa nini nisimkubali kumpa maua yake ili mambo yaweze kwenda sawa? Na kupendana kwenye mziki ni jambo jema kweli kweli. Ndo kama hivi unavyoona. Basi mtazamaji, unaweza uka scroll down hapo chini ukadondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao kumpongeza mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Na hii ni PTV Tanzania